Natumaini wazima na tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari Azam News. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Wanaenda kuhesabu hizi kura ni vyombo vya dola.
Wananchi wa Lamadi wapiga kura kuwabainisha wanaohusika na mauaji ya watoto.
Kila Mtanzania ana uhakika wa huduma bora za matibabu bila kikwazo cha fedha.
Serikali yatolea ufafanuzi kuhusiana na bima ya afya zitakazotolewa kwa kila mtu.
Kazi ya kwanza ni kujenga bwawa kubwa litakayoweza kuhifadhi maji.
Hatimaye mkandarasi wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme Stiegler's Gorge akabidhiwa.
Karibu, natumai ujambo. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Hatimaye wakazi wa Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu wamepiga kura za siri zenye lengo la kuwabaini watuhumiwa wa mauaji ya watoto wanne yaliyotokea katika wilaya hiyo tangu mwishoni mwa mwaka jana hadi mwanzoni mwa mwezi huu. Kura hizi zilizoshindwa kufanyika mapema juma hili zimesimamiwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka na zimepigwa lakini matokeo yake hayajawekwa hadharani na badala yake zimepelekwa makao makuu ya mkoa kwa ajili ya kuhesabu. Vyombo vya dola vinatarajiwa kushiriki kwenye zoezi hilo la kuhesabu kura, ikihusisha pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, usalama wa taifa, majeshi yote pamoja na idara ya uhamiaji. Rema Evans ana taarifa kamili.
Baada ya kukamilika kwa zoezi la kura ya siri baada ya awali wananchi kushindwa kuwataja watuhumiwa hadharani, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka anawatoa hofu wananchi kuhusu zoezi la kuhesabu kura hizo.
Lakini wamo watu wameandikwa. Kuna watu watapata kura 200, 300, 400, 500. Vyombo vya dola vinafungua jalada la uchunguzi. Wanaenda kuhesabu hizi kura ni vyombo vya dola, usalama wa taifa, TAKUKURU, jeshi la wananchi, magereza na uhamiaji.
Kuna siku ambapo tutakuja, tutawapa taarifa na kuwaeleza nini ambacho kimepatikana kwenye kura hizi ambazo tumezipiga leo na hatua mbalimbali ambazo tumezichukua. Tutakuja, tutawapa taarifa.
Kutokuwa na imani na baadhi ya watendaji wa serikali na jeshi la polisi ni moja kati ya vikwazo vilivyotajwa na wananchi katika kukabiliana na wahalifu hao. Mkuu wa mkoa anaahidi kuyatendea kazi malalamiko hayo.
Yote ambayo wananchi waliitema siku ile, sisi kama serikali tumeichukua. Wa kuwajibishwa watawajibishwa. Naomba hilo mniamini. Wa kuhamishwa watahamishwa. Wa kubadilishwa watabadilishwa.
Wananchi wameelezea kusikitishwa na vitendo hivyo vya mauaji na kubainisha kuwa na imani na njia hii ya kura ya siri.
Mimi kwa kweli hili tukio au hili swala nashukuru sana, kwa sababu kwa kweli kulingana na mauaji ya watoto kwa kweli tunalaumu sana hicho kitendo. Watoto wanauawa kiasi kwamba mtoto ukituma akichelewa tu unakuwa na wasiwasi, hususan watoto wa kike. Kwa kweli swala nalichukulia limefanya vizuri sana kuja kupiga kura kwa baini watu ambao wanatusumbua.
Fanya kitu kizuri sana ili kuwashirikisha wananchi wote, kila mmoja atoe dukuduku zake, ya kwamba sasa aseme ni tatizo hili, kwamba ni kwa nini liendelee kuwa tatizo la maji hapa, kuwa watoto wadogo.
Hata hivyo, kutokana na sababu za kuepuka watuhumiwa watakaobainishwa na kura hizo kukimbia, utaratibu wa kutangaza matokeo hayo utatolewa hapo baadaye. Tayari zoezi la upigaji wa kura limekwisha kamilika hapa katika kata ya Lamadi ili kuwabaini wahalifu wa matukio ya mauaji ya watoto ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika eneo hili. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Grema Evans, Azam News.
Taasisi ya Tiba ya Mifupa MOI kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka hospitali ya Zydus ya India wanatarajia kufanya upasuaji kwa wagonjwa 6 wenye matatizo ya nyonga na uti wa mgongo kwa siku 3 mfululizo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa taasisi hiyo Respicious Boniface amesema huo ni utekelezaji wa mkataba walioingia na hospitali hiyo, ikiwa ni moja ya njia ya kubadilishana uzoefu kwa kufanya upasuaji wa aina hiyo. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Upasuaji katika taasisi ya tiba na mifupa MOI, ambapo kama unavyoona ni zoezi la kufanya upasuaji kwa wagonjwa ambao na matatizo ya uti wa mgongo pamoja na kupandikizwa nyonga bandia, ambapo kwa mujibu wa mkurugenzi wa hapa, hii inafanyika kwa utaalamu zaidi tofauti na ilivyokuwa awali, ambapo inaenda kusaidia kupunguza muda pamoja na gharama za matibabu.
Kitu tunazofanya leo na wataalamu ni zile ambazo ni ngumu kwetu, tunapata zile mbinu za kisasa za kufanya kazi ngumu za operation hizi. Kwa hii ya tunafanya ya mgongo inakwendaga kama milioni 4.5 mpaka milioni 5 za Kitanzania. Lakini sasa hizo gharama zinaongezeka kutokana na muda, kwa sababu anakuwa yuko kwenye dawa za usingizi, vyote vile ni hela. Kwa hiyo maana yake hapo tunategemea tukipiga costings, sijafanya real cost, lakini tunategemea itapungua significantly kama si chini ya 500,000 mpaka laki milioni 1.
Katika hatua nyingine, daktari bingwa wa magonjwa ya uti wa mgongo amesema kuwa watu wengi wanapata matatizo ya nyonga pamoja na uti wa mgongo kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ajali na umri kuwa mkubwa.
Hii inahitaji vifaa maalum na utaalamu maalum, imebidi tushirikiane nao ili tuweze kujifunza, na baada ya hapo tutaendelea kufanya operation kama hizi kadri zitakapokuja.
Huu ni mwendelezo tu wa uboreshaji wa sekta ya afya, na hii ni moja njia ya kuhakikisha kwamba wagonjwa wote wanaenda kutibiwa hapa nchini bila kupelekwa nje ya nchi kama ilivyokuwa awali. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Serikali imesema ipo mbioni kuwasilisha mswada wa bima ya afya bungeni, lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata kutumia bima ya afya. Kujua ni kwa namna gani serikali imejipanga kutekeleza hilo, nimezungumza na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, suala la kuwa na bima ya afya ni moja ya mikakati yetu ya kuhakikisha kila Mtanzania, awe mjini au kijijini, awe mwenye kipato kikubwa au kipato kidogo, ana uhakika wa huduma bora za matibabu bila kikwazo cha fedha. Katika kila Watanzania 100, Watanzania 67 wanapata huduma za matibabu, huduma za afya kwa kulipa fedha taslimu. Maana yake ni nini? Wengi wanapoumwa wanakosa huduma kwa sababu hawana fedha, lakini kuna wengine wanaingia katika umaskini kwa sababu mtu akiwa na ugonjwa ataenda kuuza baskeli yake, atauza kipande cha shamba, lakini tumeona kuna wengine watauza mazao yao kama ni kahawa, kama ni korosho. Kwa hiyo tumeona ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora za afya, tuje na sheria ambayo itakuwa ni lazima kwa kila Mtanzania mwenye uwezo kukata bima ya afya, kwa sababu sio kwamba watu hawana uwezo wa kukata bima ya afya. Kwa tutakuja na kifurushi au mpango wa kusema angalau kila mtu anatakiwa kuwa na bima ya afya ambayo itamhakikishia huduma za msingi, itamhakikishia kwa mama mjamzito kwa mfano huduma za afya ya mama na mtoto, lakini pia na huduma nyingine za rufaa. Hili kwetu sisi tunaona linawezekana. Kwa hiyo tumedhamiria mpaka itakapofika Disemba 2019 tuende tuwe tayari na sheria ambayo itamlazimisha kila mtu sasa kuwa na bima ya afya. Tumeweka mikakati. Hutapata leseni ya biashara, unaweza usipate namba ya simu, unaweza usipate leseni ya udereva kama huna bima ya afya. Kama nchi nyingine, Rwanda tumeona wameweza, Ghana wameweza, Cambodia wameweza, kwa nini Tanzania tushindwe?
Asante sana Waziri Ummy, umetaja haya mataifa ambayo yana ukaribu sana na sisi kama Rwanda, Lakini kuna mataifa ambayo ni mataifa makubwa yaliyoendelea, kwa mfano Marekani, Obamacare tunajua wazi namna ambavyo imesumbua sana Marekani, lakini vivyo vile Ujerumani.
Marekani.
Unadhani Tanzania tuna mrengo ambao utatuwezesha kuvuka haya ya wengine mataifa makubwa ambayo tunaamini yana pesa yameshindwa kwa muda mrefu?
Tutaweza kwa sababu kwanza, Ivona, tutaenda hatua kwa hatua. Tutaanza sasa hivi nimesema katika Watanzania milioni 55, Watanzania 7 kati ya 100 wana bima ya afya ile ya NHIF. Alafu Watanzania 25 katika 100 wana bima ya afya hii ya CHF. Lakini na mimi nataka kuwahimiza wananchi, tumeboresha CHF. Badala ya CHF kutumika katika ngazi ya halmashauri, sasa hivi mwananchi kulipa 30,000 ataweza kupata huduma ndani ya mkoa wake. Ndio.
Hivi sasa tu bado hata hizi bima za afya ambazo wengi wetu tunazo zinakuwa kidogo zina changamoto za hapa na pale. Tutakapofikia Watanzania wote wakawa nazo kwa kujipimia,
Kwa mfano Ivona, kwa mfano
tunajua bado zipo changamoto ndogo ndogo ambazo zipo. Mathalan, unaweza ukaenda katika huduma fulani ili uipate hiyo huduma, unaambiwa kwa hospitali hii uweze kupata hiyo huduma kwa sababu kadi inayotambulika hapa ni ya kampuni fulani na fulani na fulani.
Ndio. Ndio, ndio.
Hizi ambazo wanyonge wengi wanazikimbilia kwa kweli, unakuta ni hospitali hizo tu za umma ambazo si kwamba huduma karibu zote utazipata kwa mara moja.
Ndio, ndio. Tumeboresha upatikanaji wa huduma za afya na kwa kiasi kikubwa, na nataka kutoa angalizo. Unaweza ndio mtu akawa na kadi ya bima ya afya, lakini pia kuna mwongozo wa matibabu wa kitaifa. Kuna dawa fulani huwezi kuipata ngazi ya zahanati, kuna dawa fulani huwezi kuipata ngazi ya kituo cha afya, na kuna dawa fulani inatolewa kuanzia ngazi ya hospitali ya wilaya. Lakini sisi tunaamini na kubali zipo changamoto katika bima ya afya ya sasa hivi, ni changamoto ndogo ambazo kadri siku zinavyoendelea tunaendelea kuzifanyia kazi. Inawezekana kabisa kwamba tutaweza kuondoa hizo changamoto, kwa sababu uzuri ukiwa na wananchi wengi wanao wenye bima ya afya, kama una Watanzania 100 wamekata kadi let's say ya 50,000, 200, hawataumwa wote 100. Kwa hiyo wale 15 watakaokuwa wameumwa, wale 85 watawalipia wenzio. Ndio maana ya bima, kwa sababu mnaweka hela kidogo katika chungu kimoja, mwisho wa siku wote mnachangiana katika kupata huduma za matibabu.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipozungumza na Ivona. Wakandarasi watakaojenga mradi wa kuzalisha umeme wa mto Rufiji maarufu kama Stiegler's Gorge, ambao ni muungano wa kampuni mbili kutoka Misri, wamekabidhiwa mradi unaotarajiwa kuzalisha megawati zaidi ya 2000 utakapokamilika. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akiwa ameongozana na viongozi kadha wa serikali amewakabidhi wakandarasi hao mradi huo, tukio lililofanyika pembezoni mwa eneo utakaojengwa mradi huo. Robert Mayungu amehudhuria shughuli hiyo.
Za ukumbusho.
Leo hii yameshuhudiwa makubaliano hayo ya kukabidhiwa saiti baada ya mikataba mbalimbali kuingiwa ya ujenzi, na pia Waziri wa Nishati Dr.
Kwa naomba viti viwekwe tayari kwa picha za ukumbusho. Shughuli yenyewe ya makabidhiano imekamilika. Sasa tunapata ukumbusho wa jambo hili, na picha itakuwa kama ifuatavyo.
Medard Kalemani ameelezea ni kwa nini ama kazi kubwa nne ambazo zitafanyika kwa mara ya kwanza baada ya makabidhiano haya.
Kwanza, viongozi wote waliokaa jukwaa kuu, naomba tafadhali.
Kazi ya kwanza ni kujenga bwawa kubwa litakayoweza kuhifadhi maji likijaa mita za ujazo bilioni 3.5. Ni kubwa sana duniani. Ni bwawa la 60 duniani. Ni bwawa la 4 Afrika. Pamoja na kazi hiyo ya kwanza, kazi ya pili ni kujenga mgodi utakaozalisha megawati 2115. Katika mgodi huo mmoja watajenga turbine 9, ambapo kila turbine kwa maana ya mashine itazalisha megawati 235 kila moja. Kazi ya tatu ya msingi kabisa ni kujenga substation, yani switchyard, ambayo itaweza kufua umeme wa kilovolt 400, ambao ndio umeme mkubwa tunaotegemea kwa ajili sasa ya uchumi wa viwanda tunaokwenda kuujenga. Na kazi ya nne ni kujenga madaraja au kingo mbili za bwawa ambazo zitakuwa na urefu wa mita 1025 na upana wa mita 25, lakini ambayo itakuwa na kimo ya mita 131.
His Excellency, our President, the Honorable Dr.
Kwa niaba ya rais wetu El Fattah El-Sisi kwa ajili ya nchi ya
Momin Sudi, the President of Tanzania personally,
Tanzania. Serikali ya Misri imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba inafanya mradi huu katika viwango bora zaidi hata kama kuna changamoto. Aidha, wawakilishi mbalimbali wa wananchi katika maeneo haya mawili ya mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani wametoa nasaha zao na kusema kwamba wapo tayari kwa kuulinda na kuutetea mradi huu kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati.
Na wananchi wa Rufiji tunamuunga mkono rais wetu kwa 100%. Tunasema tuko tayari, na kama kuathirika tulikuwa sisi wananchi wa Rufiji.
Sisi wana Morogoro tunasema tuko tayari kusaidia katika facilitation, uwezeshaji wa shughuli zote zitakazohusiana na huu mradi.
Wakandarasi wameshauriwa kuanza kazi mara moja, kwani kila ambacho walichukua wakikihitaji ambavyo ni miundombinu wezeshi ya kufika katika eneo hili imekamilika. Kutoka katika eneo hili la mradi mkubwa wa umeme katika bonde la Mto Rufiji, Robert Mayungu, Azam News.
Bado mpo nasi hapa Azam News, ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi na utarajie haya. Idara ya uhamiaji Mwanza ya wakamata wahamiaji haramu 24. Na serikali ya Zanzibar yasema itahakikisha wananchi wanapata elimu bora.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Balozi wa Ethiopia nchini Tanzania Yonas Joseph ameongoza mazishi ya miili 8 ya wahamiaji wa nchi hiyo iliyokotwa mwezi Oktoba mwaka jana katika ufukwe wa bahari ya Hindi katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, ikidaiwa ilitupwa baada ya kufa wakiwa njiani kuelekea nchini Afrika Kusini. Miili hiyo ilikuwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo tangu wakati huo na imezikwa katika makaburi ya halmashauri ya jiji la Tanga eneo la mtaa wa Neema. Mariam Shedafa na taarifa kamili.
Ni miili ya wahamiaji wa Ethiopia ikitolewa hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kupelekwa makaburini kwa ajili ya kupumzishwa. Baada ya miili hiyo kutolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, kwa sasa tayari imeshafika hapa katika eneo la Neema lililopo kata ya Masuani kwa ajili ya kuhifadhiwa. Na miongoni mwa watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhifadhi miili hiyo ni pamoja na balozi wa Ethiopia nchini Tanzania akiwa ameongozana na mwenyeji wake ambaye ni mkuu wa wilaya Tanga Tobias Mwilapwa akimwakilisha mkuu wa mkoa. Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Tanga Alidadi amesema kuwa wahamiaji hao walipoteza maisha baada ya boti waliokuwa wakisafiria kutoka nchini Kenya kuingia Tanzania kupata dhoruba na kuzama.
Katika chombo hicho kulikuwa na Waethiopia 13 na katika 13 wao watano waliweza kupona na 8 waliweza kufariki kwenye ajali hiyo.
Mkuu wa wilaya Tanga Tobias Mwilapwa amesema kilichopelekea miili hiyo kucheleweshwa kuzikwa ni mawasiliano yaliyokuwa yakifanywa na serikali ya Tanzania na serikali ya Ethiopia, huku balozi wa Ethiopia nchini Tanzania Yonas Yosef akatoa shukrani zake za dhati kwa serikali kwa kuhifadhi miili hiyo kwa kipindi kirefu.
Sasa mawasiliano yamefanywa ya kitaratibu. Taratibu za mwisho ni zile za kukubali wenzetu hawa kwamba kweli sasa hawa kwa hiyo imani na chunguzi zingine tunakubali kwamba hawa ni wenzetu wa Ethiopia.
We are very sad.
Tumesikitishwa sana na kitendo kilichotokea, kwani kinaumiza moyo na jambo hili la wahamiaji haramu limekuwa ni janga kubwa kutokana na watu kutoheshimu taratibu za uhamiaji.
Aliyeongoza ibada ya mazishi hayo ni mchungaji wa kanisa la KKT kutoka hospitali ya Bombo wa Rehema Chamshama, ikifuatiwa na dua iliyosomwa na Sheikh Juma bin San ambao wamewakumbusha waumini kufanya ibada.
Mungu uwe pamoja nasi ili tukumbuke siku yetu ya mwisho na hatimaye kufika katika uzima wa milele.
Kwa sisi tulio hai, haya ni mawaidha makubwa.
Kwa kujiandaa kuyafanya mema.
Miili hiyo ambayo imeokotwa tangu Oktoba mwaka jana imekaa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kwa takriban miezi 4. Kutoka hapa katika makaburi ya halmashauri ya jiji la Tanga yaliyopo katika eneo la Nema, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Nako mkoani Mwanza, wahamiaji haramu 24 wamekamatwa na idara ya uhamiaji, wakiwemo wawili Warundi, 7 wa Kongo na 15 wa Ethiopia, na kufanya jumla ya wahamiaji 104 kukamatwa katika kipindi cha miezi miwili. Innocent Alois ana maelezo zaidi.
Muda mfupi baada ya kundi la wahamiaji haramu 13 kutiwa nguvuni wakiwa mafichoni kwenye shamba la miwa.
Ni jana tuweze kukamata wahamiaji haramu 24. Kati ya hao wahamiaji wawili walikuwa Warundi, 7 walikuwa na uraia wa demokrasia ya Kongo na 15 walikuwa ni wa Ethiopia. Katika kipindi hiyo cha miezi miwili na nusu hadi saa hizi tumeweza kukamata watu takriban 104.
Mkuu wa idara ya uhamiaji mkoani hapa Suleiman Kameya amesema hali hiyo haikubaliki. Mkakati wa kuwabaini na kukabiliana na wageni wanaoingia nchini kinyemela unaanza kata kwa kata.
Tumeanzisha vituo ili tuweze kudhibiti vizuri wageni wanaoingia na waliopo na wahamiaji walowezi ambao wamekaa muda mrefu. Tumegawa rejista katika kila kata. Tumeanzia na kata hizo ambazo zinaonekana kuwa na wimbi kubwa la wahamiaji haramu.
Lakini ili kuondoa usumbufu kwa ndugu na wenza waliooa au kuolewa na raia wa kigeni, wito umetolewa.
Wale ambao wameoa watu wa nje au wameolewa na mtu wa nje au na wasiwasi kwamba mume wangu au mke wangu sio raia, aje hapa tumsaidie. Sio nia yetu, sio kufukuza watu, ni kuwasaidia kusudi waweze kuishi na familia zao vizuri.
Aidha, katika kipindi cha kuanzia mwezi Disemba mwaka jana, idara ya uhamiaji mkoani hapa imekusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 90 zikiwa ni adhabu na tozo kwa raia wa kigeni walioingia nchini pasipokuwa na vibali. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali imeweka misingi mizuri ya elimu ili kuhakikisha wananchi wanapata elimu bora itakayowezesha kutoa wasomi watakaoisaidia katika nyanja mbalimbali. Ameeleza hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika shule ya msingi Kwarara, akisisitiza lengo la serikali ni kuhakikisha inaimarisha miundombinu ya elimu ili kuifikia azma ya utoaji elimu bila ya malipo visiwani Zanzibar. Alisa na taarifa kamili.
Ziara ya Rais wa Zanzibar inaendelea katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Hapa ni katika majengo ya shule ya msingi Kwarara ambapo Rais Shein anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule hiyo, akisisitiza jamii kuendelea kuipa msukumo sekta ya elimu kwa maendeleo ya taifa.
Lakini maendeleo yote haya bila elimu hayendi. Tunataka wachumi wazuri sana, tunataka mainjinia kuzisanifu hizi barabara, lazima tuwasomeshe. Na kipindi hichi tumesomesha wataalamu wengi sana, wengine washarudi nchini, wengine karibu watarudi, wengi. Wengine tunafundisha hapa hapa nchini, madaktari sasa tunafundisha hapa Zanzibar.
Naibu Katibu Mkuu Taaluma Wizara ya Elimu Zanzibar Madina Isa amesema ujenzi wa ghorofa mbili kwenye shule hiyo unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.5 hadi kukamilika kwake.
Wizara ina mpango wa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ katika kukamilisha ghorofa mbili zilizobakia na hivyo kufanya skuli hii kuwa na madarasa 42 itayoweza kuchukua jumla wanafunzi 3780.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein ameweka jiwe la msingi kwenye kituo cha afya Magirisi na kueleza kuwa serikali imejipanga vyema kuhakikisha inamaliza tatizo la dawa katika hospitali na vituo vyote vya afya Zanzibar.
Nimeelekeza tumetenga fedha za kutosha kwenye bajeti kutoka bilioni 3 mwaka 2013 hadi bilioni 12.7 kwa huduma za dawa tu matibabu ya afya Unguja na Pemba. Ni fedha za kutosha sana. Tangu tumeanza mwaka wa fedha Julai mwaka jana mpaka leo Sijapata malalamiko kwamba kuna matatizo ya dawa na huduma za afya.
Tutazidi kufarijika tukijaliwa. Kwanza tutapunguza masafa ya mbali, kituo kipo karibu na sisi.
Nyuma yangu ni kituo cha afya Magirisi. Kituo hiki kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 90,000 kutoka Kwarara, Pangawe, Kijitoupele pamoja na maeneo mengine ya jirani. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema kwa kipindi cha mwezi Machi hadi Mei mwaka huu kuna matarajio ya mvua na mvua za wastani hadi juu ya wastani zinazotarajiwa katika maeneo mengi ya ukanda unaopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka nchini. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Dr. Agnes Kijazi amesema hayo wakati akitoa taarifa ya uchambuzi wa mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa na mwelekeo wa msimu wa mvua katika kipindi cha mwezi Machi hadi mwezi Mei mwaka huu.
Tunatarajia kwamba katika maeneo ya pwani ya kaskazini, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Tanga pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, tunatarajia kwamba mvua katika maeneo haya zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza kati ya wiki ya 4 ya mwezi huu wa Februari na wiki ya kwanza ya mwezi Machi.
Katika hatua nyingine, Dr. Kijazi akatoa angalizo kwa wananchi kufuatilia mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kujitokeza katika utabiri huo.
Tunatarajia pia kwamba hata tukiwa katika maeneo haya ya mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, vipindi vya ukame vinaweza kujitokeza. Tunaita dry spells, vipindi ambavyo unakuta vipindi virefu ambavyo hakuna mvua, uwezekano pia wa kuwepo na vipindi hivyo upo. Lakini pia tunaona kwamba mvua hizi zinaanza wiki ya kwa ujumla sana ni kati ya wiki ya 4 ya mwezi wa pili, lakini zinaisha mapema kwa sababu ni wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Mei. Ina maana mwezi Mei mvua zitakatika mapema. Kwa hiyo msimu ule wa mvua tunaona kwamba unakuwa ni mfupi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba maafisa ugani wakaweza kuzitumia taarifa hizi vizuri ili kuwashauri wakulima ni mazao gani ambao wanaweza kuotesha ambayo yanahitaji mvua nyingi, lakini kipindi cha mwishoni mwa msimu hayahitaji mvua nyingi. Lakini tunatoa angalizo kwa wale ambao ni wachimbaji kwenye machimbo ya madini. Ni vizuri katika kipindi hiki cha mvua wakachukua tahadhari, kwa sababu unapokuwa na mvua kunaweza kukaa na maporomoko ya udongo.
Mvua za masika zinazotarajiwa kunyesha mwezi Machi hadi mwezi Mei mwaka huu zitahusisha mikoa ya kanda ya Ziwa na nyanda za juu kaskazini mashariki. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hayo ni matarajio ya mvua kati ya mwezi Machi na mwezi wa Mei. Usiku huu na kesho asubuhi hali ikoje ya hewa? Halima Shebuge.
Asante sana Charles, na huu ni wakati wa kujua taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, ambapo tukianza kwa usiku huu tunaona hali ya mvua imekuwa hafifu katika maeneo mengi, kwani maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi, lakini ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika mikoa ya Kagera pamoja na Kigoma, wakati upepo wa bahari ya Hindi ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini, katika maeneo mengi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kufikia hadi nyuzi joto 34 katika kisiwa cha Unguja, ikifuatiwa na nyuzi joto 33 katika maeneo yote haya. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kikiwa ni kati ya nyuzi joto 29 mpaka nyuzi joto 33. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hali ya mvua inatarajiwa katika mkoa wa Kagera pekee, wakati mkoa wa Mara kutarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi, Mwanza na Shinyanga kutarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Magharibi mwa nchi ni mikoa Mkoa wa Tabora ndio unatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na mkoa wa Rukwa na mkoa wa Kigoma, kumradhi, ndio unatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na mkoa wa Rukwa, na hizi ni mvua katika baadhi ya maeneo zikiambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Hali hiyo pia inatarajiwa katika mkoa wa Morogoro na kiwango cha juu cha joto kiwa ni kati ya nyuzi joto 31 hadi nyuzi joto 33. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini, katika mikoa ya Mbeya pamoja na Ruvuma ndio kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua. Mvua hizi zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Iringa unatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Lindi kikiwa nyuzi joto 33, wakati katika mkoa wa Mtwara kikiwa nyuzi joto 32. Asante kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu. Mimi ni Halima Shebuga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Baadaye tutaangazia serikali ya Zanzibar yashauriwa kuwatambua watalii ili kujua fedha inayoingia. Na kaya mbili za tengwa mkoani Geita, kisa ni kupiga yowe la msaada bila sababu.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News. Kamati ya maendeleo ya wanawake, habari na ustawi wa jamii imeishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweka utaratibu wa kuwatambua wageni na watalii kabla ya kuingia nchini ili kuwa na udhibiti mzuri wa mapato yatokanayo na uingiaji wa watalii hao. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mwantumu Mbaraka Hamis amesema kuna upotevu wa mapato ya serikali yatokanayo na sekta ya utalii ambapo baadhi ya watalii huingia nchini pasi na kutambulika kisheria. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni mwendelezo wa vikao vya Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar, ambapo Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Ustawi wa Jamii imewasilisha ripoti yake ya mwaka 2018-2019. Wakichangia ripoti hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema ni vyema Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Mambo ya Kale ikashirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali pamoja na Idara ya Uhamiaji ili kuweza kupata takwimu sahihi za watalii wanaoingia nchini.
Kuna mapato mengi yanayotokana na utalii sisi tunayapoteza, na nikasema kwamba katika nchi nyingi watalii huwa wanajulikana takwimu zao kwa kuingia. Mheshimiwa Spika, sasa ni washauri wafanye utaratibu maalumu wa kuwatambua wageni.
Kwa kuondosha usumbufu, madhali wageni wanatokea nje, basi angewasiliana na watu wa immigration wa airport Zanzibar, wakapewa kadi za kujaza fomu ndani ya ndege watalii, pamoja na fomu za kujaza visa, ili watapofika tu Zanzibar hakuna haja tena ya kuwasimamisha mpaka nje, ikawa tena msururu mkubwa, wanachukua muda mrefu mpaka kutoka nje.
Pia kamati imesikitishwa na utekelezaji mdogo wa programu ya ajira kwa vijana licha ya kutengwa kwa fedha zake, hali inayoongeza wimbi la vijana wasio na ajira nchini.
Kamati yangu inaihimiza taasisi zote zinazohusika na utekelezaji wa programu hii ambazo ni Tume ya Mipango, Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Biashara na Viwanda, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, pamoja na Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kukaa pamoja na kutafakari jinsi ya kuanza na kutekeleza programu hii.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshauriwa kuweka vikosi vya ulinzi na usalama katika maeneo ya hoteli ambazo zipo karibu ama pembezoni mwa bahari ili kuepusha athari mbalimbali zinazoweza kuwapata wageni katika hoteli hizo. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Serikali ya Uingereza kwa kushirikiana na shirika lake la maendeleo la kimataifa imezindua mpango wa uwajibikaji Tanzania awamu ya pili na kutoa kiasi cha shilingi bilioni 126 ikiwa ni mpango wa miaka 5 wa kuvisaidia vyama vya kiraia kushirikisha Watanzania kupambana na rushwa, mabadiliko ya tabia nchi, usawa wa kijinsia na ujumuishwaji katika maamuzi. Mpango huu umezinduliwa Dar es Salaam na balozi wa Uingereza nchini Tanzania Sarah Cook Na mkuu wa ofisi ya DFID na kuhudhuriwa na wawakilishi wa vyama vya kiraia hapa nchini. Mpango huu unatekelezwa kwa mara ya pili, ambapo awamu ya kwanza ilikuwa mwaka 2009 hadi 2015 na uliwafikia watu takribani milioni 7.5 moja kwa moja na watu milioni 22.5 walifikiwa kwa namna nyingine.
And whilst we're working to support government programs here in
Kila wakati tumekuwa tukifanya kazi ya kuunga mkono miradi inayoendeshwa na serikali ya Tanzania. Pia tumekuwa tukifanya kazi ya kuunga mkono shughuli za kijamii na vyombo vya habari. Ndio maana asubuhi ya leo tumekuja kuzindua mradi wa pili ambao utaunga mkono shughuli za kijamii Tanzania. Tunaamini katika uwazi, sauti ya wananchi yenye nguvu ya kusaidia kuleta maendeleo pamoja na kuondoa umaskini kwa kukuza uchumi katika nchi ya Tanzania.
Economic growth and poverty reduction in Tanzania.
Serikali yetu na sisi kama Watanzania tumeamua kweli kushupalia na kupambana dhidi ya rushwa. Kwa hiyo support hii au ufadhili huu umekuja wakati mwafaka. Kuna swala la kupanua ushiriki wa wananchi katika maendeleo, kuongeza sauti ya wanawake, ushiriki katika maendeleo na makundi mengine kama vijana, wazee na makundi maalum. Lakini pia kutakuwa na kazi ya kufanya, tunafahamu katika mabadiliko ya tabia ya nchi. Ufadhili utaelekezwa katika nguvu za kuimarisha vyombo vya habari na sauti za wananchi, kupanua haki za binadamu nchini na mambo mengine ya utawala bora ambayo ni mambo msingi sana katika maendeleo ya taifa letu.
Ni Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji taasisi ya kiraia ya ujumuishwaji katika maamuzi. Sakata la kufungwa kwa maduka ya kubadilishia fedha Arusha limeugubika mkutano kati ya benki ya CRDB na wafanyabiashara wa mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, ambapo mwito umetolewa kwa benki kuboresha huduma za ubadilishaji fedha ili kutatua kasoro zilizopo sasa. Ramadhani Mvungi anatufahamisha.
Hadi hivi sasa maduka ya kubadilisha fedha hapa mkoani Arusha yamefungwa na huduma hii kuachwa kwa mabenki kuitoa. Lakini kama inavyofahamika, mabenki yamekuwa na saa za kufanya kazi na siku maalum za kufanya kazi.
Hii issue nzito kweli, maana sasa hata mzunguko wa hela kidogo, au tunakuwa watu wana hela zetu za kigeni, mgeni labda anakupa dola 20, labda umefanya naye biashara dola 50, kwenda kwa kubadilishia kama hivi, ukija unaona kumefungwa, kumepigwa mapini, ukienda benki foleni mzee.
Hizi forex shops kufungwa sisi imetukosti pia upande wetu, haswa sisi watu wa utalii, maana tunakosa dola.
Suala hili limechomoza katika mkutano maalum baina ya watendaji wa benki ya CRDB na wafanyabiashara mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anasema wakati serikali ikiendelea na tathmini yake kuhusu maduka ya kubadilishia fedha, CRDB iboreshe huduma hiyo ili kuondoa changamoto zinazojitokeza kwa sasa.
Kwanza, kubadilisha fedha kwenye benki ni mahali salama. Sema changamoto iliyopo ambayo tumeambiwa na watu wa utalii na lazima watu wa benki muifanyie kazi, nadhani ni kama mbili. Ya kwanza, mabenki mna masaa yenu ya kufanya kazi, wengine saa 9:30, wengine saa 10, wengine saa 11. Nikitaka kubadilisha hela yangu saa 1 nafanyaje? Mimi ni mtalii, nimetoka zangu nilikotoka huko, nimeingia na KLM ya saa 3, nataka nifike nibadilishe fedha ili asubuhi alfajiri nitoke niende porini, nafanyaje?
Akitolea ufafanuzi suala hilo, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Abdul Majid Nsekela anasema katika kukabiliana na changamoto hiyo, benki yake katika kipindi cha majuma matatu yaliyopita imefungua dirisha maalum kwa ajili ya kubadilisha fedha za kigeni.
Ana imani kabisa kwamba kwa mkoa wa Arusha kulingana na branch tulizonazo ni nyingi kuliko maduka yaliyofungwa. Kwa lazima tuwahudumie vizuri. Lakini kama ulivyosema Karatu tupo na mtu wa Mungu tupo, na tutakuwa tayari kuhakikisha wanapata huduma nzuri.
Mkakati wa kufungia maduka ya kubadilishia fedha hapa mkoani Arusha ulitolewa ufafanuzi na Benki Kuu ya Tanzania kwamba una kusudi la kuondoa fedha chafu zilizo katika mzunguko, lakini vile vile kutengeneza mazingira rafiki zaidi kwa biashara hii ya kubadilisha fedha. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameutaka uongozi wa mkoa wa Morogoro kusitisha zoezi la kuwaondoa wananchi wanaoishi ndani ya hifadhi ya bwawa la Mindu mpaka maelezo zaidi yatakapotolewa. Uamuzi huo umechukuliwa licha ya afisa wa maji bonde la Wami Simon Ngonyani kusema eneo hilo ni hatari kwa wananchi hao pindi bwawa hilo litakapozidiwa na maji na kupasuka.
Lakini jambo baya kabisa, yani baya kabisa kuliko yote, ni usalama wa watu wenyewe, kwa sababu hili unaona huku ni downstream, yani huku ni bondeni. Bwawa lile kule, lile bwawa likipasuka, wanaokaa maeneo haya ni hatari. Nyinyi ni mashahidi, mmeona kilichotokea Kenya, mabwawa yamepasuka. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa pia ni usalama wa watu wenyewe, kwamba likipasuka hawa ndugu zetu wanaoishi hapa, wananchi wenzetu wako hatarini.
Tumesikia maoni ya mkoa kwamba kuna watu ambao mnataka kuwaondoa wako ndani ya mita 60 kando kando ya mito inayoingiza maji kwenye bwawa, lakini kuna watu ambao wako ndani ya mita 500 kiwango kinachotakiwa ndani upana kuja kwenye bwawa ambao mnataka kuwaondoa. Kwa hiyo sisi tumekuja kujifunza. Sisi tunajua hamtafanya jambo hilo, na hii nataka kusisitiza hiyo operation yenu msimamishe mpaka atakapowapa kibali waziri. Nashauri mkoa mpeleke maoni yenu ya operation hiyo kwa waziri wa maji. Yeye akitoa kibali ndo mfanye hayo, msifanye sasa. Kama mlikuwa mnataka kufanya kesho kutwa, msifanye mpaka kwa kibali cha waziri.
Ni William Lukuvi, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kaya mbili zimetengwa na wananchi wa Nyantorotoro, halmashauri ya mji wa Geita, kwa zaidi ya miezi 5 bila kushirikiana katika shughuli za kijamii kama misiba, sherehe, ambapo hata hawaruhusiwi kusalimiana na mtu yeyote na hata biashara zao zimesusiwa. Kaya hizo zimeingia matatani baada ya kupiga yowe kama ishara ya kuomba msaada pindi kukitokea uhalifu, lakini kaya hizo zilipiga yowe pasi na kuwepo tukio lolote. Esther Sumira anatueleza.
Wakielezea tukio hilo, wananchi wa mtaa huo wamesema wamechukua hatua hiyo kwa madai ya kaya moja ilikiuka taratibu walizojiwekea katika mtaa wao wa kupiga yowe kama ishara ya kuomba msaada pale wanapovamiwa na wahalifu. Lakini imeelezwa kuwa wanafamilia hao walipiga yowe usiku bila kuwa na sababu za msingi.
Watu hawa walipigana. Baada ya kuwa wamepigana, wakaliza mwano. Baada ya kuwa wameliza huu mwano, wananzengo tukahudhuria kwenye huu mwano. Baada ya kufika pale kwenye mwano, tukahoji sababu ya ule mwano. Kiukweli hatukupata maelezo ambayo yangeweza kutufaa. Baada ya kuwa tumeona mwelekeo haupo, Nzengo kama Nzengo tukaamua sasa hatuwezi kutembea usiku bila sababu za maana ambazo zingetufanya kufika pale.
Maria Paulo ni mmoja kati ya wanafamilia waliotengwa. Amedai yeye na mume wake walipiga yowe usiku baada ya mume wake kutaka kuchomwa mkuki na Saidi Magelana, akimtuhumu mume wake kushiriki tendo la ndoa na mkewe kwa njia ya kishirikina, ndipo alipopiga yowe za kuomba msaada.
Tumekaa tu hapa kijijini vizuri tu. Sasa tukashtukia kwenye msiba fulani, mume wangu wakamweka na kwenye ubalozi. Tukashtukia kwenye msiba fulani, mume wangu anaambiwa kwamba tunakutoa kwenye ubalozi we Musa kwa sababu na faini ya ng'ombe. Naye akauliza ng'ombe faini ya nini? Uliliza mwana. Tumekaa hivyo hivyo tu, sasa wanaendelea kudai na sisi tunakataa kwamba hatuwezi kulipa faini, hatuna kosa.
Mwenyekiti ni mwenyekiti ambaye kwa kweli yeye na uhalifu ni kitu kimoja. Upo uhalifu hapa ambao ni aibu tupu. Sasa sisi tumekuwa wafichuaji wazuri wa uovu wa hapa, ndipo chanzo kabisa hapo.
Kitendo cha kutengwa kaya hizo kumewaathiri kwa kiasi kikubwa.
Tunapoenda kisimani, ukikuta kwa mfano kuna watu labda walikuwa wanataka kuteka, inabidi wakupishe wasambae, yani watoweke kabisa sehemu ya eneo husika. Kwa swala la dukani, yani ni kwamba haturuhusiwi kununua kibanda chochote.
Adhabu hiyo imepigiliwa msumari kwenye mkutano wa hadhara na viongozi ngazi ya kijiji na kata ulioitishwa na diwani wa kata ya Nyankumbu akimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita.
Hata mkisema kwamba mwenyekiti tunampiga faini, hakuna kuitengua. Kuitengua ni nzengo kama nyinyi.
Kwa hiyo kama Nzengo iliwapiga faini ya ng'ombe, Hakikisheni mnatii kile ambacho walitoa kama nzengo, sio kwamba iliongezeka ya pili na ya tatu pembeni huko. Mlipigwa faini ya ng'ombe, toeni hiyo ng'ombe. Tatizo liishe kwenye jamii, si ndio jamani?
Esther Sumira, Azam News.
Ni vituko. Naam, tumalize namna hii. Kila binadamu ana uraibu wake. Wako wengine wanapenda kuvuta vitu hivi, wengine wanapenda kucheza mziki sana, wengine ikifika saa 11 tu lazima afanye mazoezi. Ni huo ni uraibu, na ukisha kuingia basi unakuwa unavutia. Hebu tumwangalie huyu mzee, mtu mzima, uraibu wake huu.
बस करा बाबा, बस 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 ना, बहुत हो गई। मानक पड़ी बाबा। बस बाबा बस।
Huo ndio uraibu wa bwana mkubwa huyu kule India. Hatari sana, na ukiangalia amezoea sana make mpaka humu mikononi humu kumeota sugu, umeona eh?
Mtasugu.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari sie.
Wanaenda kuhesabu hizi kura ni vyombo vya dola.
Wananchi wa Lamadi wapiga kura kuwabainisha wanaohusika na mauaji ya watoto.
Kila Mtanzania ana uhakika wa huduma bora za matibabu bila kikwazo cha fedha.
Serikali mbio ni kutoa huduma ya afya kwa kila Mtanzania.
Kazi ya kwanza ni kujenga bwawa kubwa litakayoweza kuhifadhi maji.
Hatimaye mkandarasi wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme Stiegler's Gorge akabidhiwa. Usikose kujiunga nasi tena kesho katika taarifa nyingine ya habari Azam News. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi kwa leo, ndio tunaishia hapo. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa.
Ivona Kamuntu.
Muda mfupi ujao utakuwa na Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani, bila kusahau saa 4 kamili ni Sultani. Hurem amerudi jana, ndio yeye mwenyewe au vipi? Maana hatukuonyeshwa ile sura yake. Kwa hiyo tusikose saa 4 alamsiki
Kuna balaa.
kubwa.
Yaani sijui kawaje.